Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu na ambaye sio Muislamu, nachukua nafasi hii tena kuendeleza mwendelezo wa kuelezea ukweli wa Uislamu na neema Mungu aliyotupa. Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mmoja na ametengeneza dini yake moja, wanadamu wakatengeneza dini nyingi. Mimi nasema hapa ni Sheikh Saidi Mwaipopo au mhubiri maarufu wa dini ya Kiislamu Mwaipopo. Mwaipopo niliyekuwa Mkristo, nilikuwa naitwa Thomas Nestor Francis Mwaipopo. Jina langu la Kikristo ni hilo. Asili yetu tunatokea Mbeya. Asili napenda kuzungumza kwa uchache, asili yetu tunatokea Mbeya na alhamdulillah, baba yangu ni Mkristo, mama yangu Mkristo, lakini mama nimeshamsilimisha hivi mwaka huu tumesali naye Ramadhani moja. Baba yangu ameshatangulia mbele ya Allah, mbele ya Mungu. Kwa hiyo nataka nizungumzie njama za kanisa dhidi ya Uislamu na udhaifu wa Waislamu, sio Uislamu, udhaifu wa Waislamu na njama za kanisa dhidi ya Uislamu. Nayo yasema haya mimi sisemi kwa kuchonganisha watu. Mimi ni mhubiri na nimesilimu na nilikuwa Mkristo, nilikuwa taaluma yangu ni mchungaji, nimesoma Kigoma Bigabilo na rekodi yangu ipo katika watu walioweka rekodi kwa masomo ya kithiolojia. Mimi nimeacha rekodi pale Bigabilo. Sasa ninachotaka kusema kwamba nimekuwa nikifanya tafiti mbalimbali yakinifu kabisa. Kuna baadhi ya watu wakila wakishiba wanasema Waislamu duniani ni wachache. Lakini wallahi billahi leo nataka nikuelezeni ukweli, Waislamu duniani ndio wengi, Tanzania Waislamu ndio wengi. Ila Waislamu tumekosa umoja. Nukta ya umoja ndio muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Waislamu ndio wengi duniani, Waislamu ndio matajiri duniani. Nataka nikupata takwimu. Hata katika nyumba tu za ibada za kufanyia ibada. Msikiti wa kwanza ambao ni mkubwa duniani unachukua watu karibuni milioni 4. Huko pale Saudi Arabia katika mji wa Maka. Msikiti unachukua watu milioni 4 Maka. Msikiti wa Madina unachukua watu karibuni milioni 1,800,000. Na msikiti wa tatu ambao ni mkubwa zaidi uko Iran. Upo katika mji mmoja pale Irani unachukua watu milioni 1,500,000. Msikiti unaofuata uko Casablanca unachukua watu nao milioni 1,500,000, unapaa tatu. Hii ni misikiti mikubwa kabisa duniani. Msikiti mwingine kwa Afrika Mashariki upo Uganda unaochukua watu 15,000, ulijengwa na Muammar Kanali Gaddafi ambaye aliuasisi msikiti wa Haji Idi Amin Dada Field Marshal kama alivyojiita yeye jenerali. Na katika viongozi wa Afrika waliotetea dini kwa vitendo na Mungu aliwapokea na amini kawaweka pala pazuri, Alhaji Idi Amin Dada. Wallahi bilahi, japokuwa watu walimchafua wakavuruga utu wake wakavunja heshima yake, kwa sababu tu Idi Amin alisimama, alisema hapa namtaka Mungu wangu na mtume wangu ndio kiongozi. Tulikwenda tukamtengenezea majina, Amini anakula nyama za watu, Amini yuko hivi, kumbe ni uongo tu, ni propaganda. Alhaji Idi Amin Dada yeye alichukua serikali kwa njia ya kupindua. Amewapa manufaa makubwa sana Waislamu Uganda, ambayo kiongozi yoyote Afrika hayupo, hata hizo nchi za Kiarabu inaweza kukosekana. Idi Amin ndiye aliyeunganisha Uganda na OIC, Organization Islamic Country. Idi Amin ndiye aliyewalazimisha Waganda wote Waislamu waende hija bure, kwenda na kurudi, go and return free of charge. Alhaji Idi Amin. Madam huwa Muislamu unapewa pasipoti, wahamiaji wanaambiwa gongeni visa, nenda ubalozi, panda ndege na posho inabaki nyumbani kwako. Idi Amin. Idi Amin ndiye aliyewepa Waislamu kuwajengea university, ipo pale Mbale mpaka leo inafanya kazi. Idi Amin ndiye aliyewapatia Waislamu uwanja mkubwa pale Kampala unaitwa Saya Queen. Nimefanya pale mkutano mkubwa wa Kiislamu. Idi Amin ndiye aliyewajengea Waislamu hospitali Uganda, ipo mpaka leo pale inaitwa Chibuli. Haya ni mema ya Idi Amin. Idi Amin kosa lake walilomuona wazungu wabaya, aliwakamata wazungu. Akawaambia wazungu, nyinyi mlitutesa na mimi najilipa. Akawaambia mlisema Waarabu wametesa watu, lakini nyinyi historia inasema ndio mlifanya mabaya nchi. Akawaambia wazungu wambebe kilomita 40. Na walivyombeba kilomita 40 kwenye machela, Wakatua chini, akamwambia mali ya Mungu aliyekuwa binamu yake Alhaji Idi Amin, akaambia waambie hawa wote waende airport, ndege iko silence inawasubiri. Idi Amin alipanda ndege kwa kurusha yeye mwenyewe kwa mkono wake helicopter mpaka akatua Tripoli, Libya, kwa Kanali Muammar Gaddafi. Alipita kwenye red carpet Idi Amin, akapigwa mizinga 21, baadaye akapanda ndege pale na familia ya watu na msafara wa watu 40, akaelekea moja kwa moja mpaka Saudi Arabia. King Fahd alimpokea Alhaji Idi Amin Dada. Fahd aliyekuwa Mwarabu, Idi Amin Mwafrika mweusi tu kama mimi, alimkumbatia akasema, katika watu wewe mtu, katika wanaume mwanaume. Alhaji Idi Amin Dada alipewa hifadhi na amefia pale katika ardhi takatifu. Amin alikuwa hajui hata kusoma Qur'an, lakini amekaa pale ameijua kuisoma Qur'an na amekufa, wanasema baadhi ya watu, akiwa na taaluma kubwa ya dini ya Kiislamu. Idi Amin aliyekuwa Uganda ni rais ambaye alikuwa elimu yake ni darasa la 4 tu. Aliingia jeshini kwa ajili ya boxer, lakini Idi Amin amefanya mambo makubwa Uganda kuliko rais yoyote Uganda. Tusidanganye watu, aliwapa favor Waganda. Historia ipo mpaka leo inajiandika. Hawa ni watu waliousukuma Uislamu kwa moyo wao. Muombeeni dua sana huyu mzee, Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha mazuri kaburini kwake, na siku ya Kiyama mfufue na mashuhada. Tunakuja Tanzania, duniani Tanzania ndio nchi yenye Waislamu wengi katika nchi za Afrika Mashariki. Turudi kule kule, labda nikuambia kwamba Uislamu pale kuna msikiti wa watu milioni 16. Hapa Tanzania msikiti uliojengwa pale makao makuu ya Waislamu BAKWATA unachukua Waislamu zaidi ya milioni 10 na kitu. Sasa hebu kitaka kujua tulionionyesheni kanisa moja tu, kanisa moja ambalo linachukua waumini 5,000. Wanionyeshe tu kanisa moja tu, nionyesheni nyinyi Waislamu na nyinyi Wakristo, kama mnataka mseme Wakristo ni wengi nchi hii, kanisa gani linachukua Wakristo 5,000 nchi hii? Hakuna. Hata huko Ulaya hakuna. Ukienda Marekani, ukienda Uingereza, wazungu wengi 80% hawana dini. Wanaobaki ndio wanagawana Waislamu kidogo na Wakristo. Sasa utasemaje Waislamu ni wachache duniani au ni Tanzania ni wachache? Waislamu ndio wengi. Upande wa utajiri, wazungu hawana rasilimali endelevu. Waafrika na Waarabu ndio wenye rasilimali endelevu, lakini tumekosa brain. Hapa ndipo tunapokwama na kuchemka na umoja. Waafrika tumekosa umoja, Waislamu hatuna umoja. Likiwakuta Wasomali wajijue, likiwakuta yani ndio hivyo tulivyo. Kwa kinachotuua sisi Waislamu ni kutokuwa na umoja. Kinachotuua sisi Waislamu ni kutokuwa na umoja. Siku moja alikuwa ananiambia mzee wangu, kulikuwa na miti mingi imepandwa kila siku inauawa, inakatwa. Siku moja akalia sana, ile miti ikalia, ikamwona bwana shoka anakuja. Mtu kakimbia ukaenda kwa bosi wao ukamwambia, bwana mti bwana shoka tumemwona anazunguka maeneo yetu, anaweza katumaliza. Akaambia yuko na nani? Akaambia shoka yuko peke yake. Akaambiwa kama shoka peke yake hana madhara, mwacheni. Siku ya tatu akamwona shoka amekuja na mpini. Akasema shoka amekuja. Akaulizwa amekuja na nani? Amekuja na mpini. Kiongozi wao miti akamwambia basi tumekuisha, kama amekuja na mpini tumekuisha. Hivi ndivyo ilivyo Waislamu, tunatafunana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Tanzania ndio nchi ambayo yenye Waislamu matajiri. Kenya Waislamu ndio matajiri coast yote. Nilipokuwa Kenya nimefanya sensa, nimefanya takwimu, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Ukianzia Mombasa mpaka Lamu mpaka Mpeketoni, Gede, Watamu, uje Ibukie mpaka Garissa, Usalaundi mpaka Nairobi. Tumefanya sensa kule na Waislamu wa Mombasa, tukaja tukakuta kwamba Waislamu kwa siku moja wanakula milungi ya milioni 37 Kenya money. 37 million Kenya money watu wanakula malungi. Milioni 37 ukichange Kenya ni pesa nyingi sana, ni dola nyingi sana. Hawa walaji wa milungi wanaongoza hapo ni Waislamu. Sisemi Waislamu wote mnisamee, sisemi kwa kutukana, lakini nawakumbusheni. Ukiangalia Kenya, Tanzania, Waislamu hawana rasilimali yote, hawana vyuo vikuu, hawana mahospitali, hawana mashule. Shule zilizopo Tanzania, na kuelezeni ukweli, sio shule, ni biashara ndani ya Waislamu.
Tusitake kudanganya watu kwamba ni huduma. Uongo, sio huduma, ni biashara ndani ya Waislamu. For example, mfano nakupeni Waislamu, shule zilizopo zote Dar es Salaam, ukianza zipo Kigamboni shule, Kinondoni pale ipo shule, hapo Magomeni Kichangani ipo shule, ukienda pale Temeke zipo shule. Wamiliki wote wa hizi shule kuuliza wamezipataje? Hawakujenga wao, hawakutoa hela yao mfukoni. Kama hiyo hapo Magomeni Kichangani Islamic Center ni shule aliyojenga mama wa Kiarabu kutoka falme za Kiarabu, Shehati yule ndio kaijenga ile shule. Lengo wasome watoto wa maskini. Mtambani ile shule tumejenga sisi kwa michango yetu. Hizo shule za Temeke zingu wengine ni mashehe, wana ndevu, wanavaa vilemba, wanajiita watu wa suna, kumbe ni suna za uongo za kulaghai Waislamu. Nasema pote la mbali liwalo na liwe, lakini hatuwezi kuona Waislamu wanahujumiwa. Waislamu wanakaangwa kwa mafuta yao. Shule hizi ndugu zangu zote za Kiislamu, wallahi nendeni mkazifanyia research, mkazifanyia utafiti. Hizi shule mabwana, 80% walimu wanadai mishahara. Kwanza walimu hawalipwi kwa wakati. Walimu kikuta pale shule hizi, mwalimu wa shule akipewa mshahara mwingi 400,000 500,000, na huyo labda ni headmaster, na halipwi kwa wakati. Shule hizi mtoto kwenda kusoma gharama yake, mtoto mmoja anaambiwa shilingi 1,500,000, 1,800,000. Hiyo ni day. Boarding 3,000,000, zipo Kigamboni zingine 3,000,000 shule ya boarding ya Kiislamu. Sasa ukijiuliza, huyu bwana, hii ni biashara au shule? Shule ya kidini 3,000,000. Hatimaye wazazi wengi wanapeleka watoto wao shule za kata. Waislamu hawana uwezo. Shule hizi tumejenga ziwasaidie Waislamu ambao ndio muhanga wa elimu. Hivi shule moja inachukua Kiislamu watoto karibu 400 500. Mngefanya kila kichwa shilingi 500,000 au 600,000, alafu mzazi wa Kiislamu alipe kwa times 3, 200,000 200,000 200,000. Nani angeshindwa kusomesha mtoto shule za Kiislamu? Lakini kwa sababu mpo kibiashara na sisi Waislamu tupo kibiashara. Nitafika siku moja nitatembea na YouTube yangu ya Sheikh Mwaipopo Online TV hii. Nitatembea hizi shule msikie malalamiko ya walimu. Kwa nakwambieni ukweli, ndani ya nchi na nje ya nchi, Waislamu bado hatujakuwa tayari kutetea dini wala kunusuru dini. Leo Wakristo wanaweka mabajeti ya kuvuruga Uislamu, Wakristo wanaweka bajeti za kuvuruga Uislamu. Juzi nilikuwa hii Ramadhani hii, nilikuwa Tabora pale msikiti wa Ibadhi, waliniita tulikuwa na kongamano kubwa. Nimekwenda mpaka vijijini, misikiti hamna. Watu wanaritaji, hali mbaya. Nani wa kuwachangia hao Waislamu kuwatengenezea misikiti madrasa hamna. Lakini watu wamekaa mijini kujenga misikiti mikubwa mizuri, mtalipwa kweli na Allah. Mnajenga misikiti mizuri, mbona vijijini hamwendi? Basi tupeni sikina Mwaipopo hata vyombo vya kutangazia dini, tukatangaze angalau watu wamjue Mungu. Tafuteni mwalimu mumpe hata shilingi 100,000 kwa mwezi afundishe watoto dini. Hatutaki. Sasa hiyo dini, ndugu zangu Waislamu, tunawadanganya watu, itakwendaje? Dini bila elimu itakwenda vipi? Kwa mimi nawahusia tu kwamba watu wenye pesa, viongozi wa dini, mashehe na maimamu, viongozi wa dini, wahubiri wa dini, tuacheni ubabaishaji na ujanja ujanja, tuelekezeni nguvu zetu vijijini. Kama kweli tuko kwa ajili ya Mungu, kama kweli tuko kwa ajili ya Mungu, twendeni vijijini. Mimi nakuombeni Waislamu, hivi niko hapa mjini Dar es Salaam, lakini wallahi kazi zangu nyingi sasa hivi nimehamisha vijijini. Ninakuja Dar na kwenda vijijini, misikiti hakuna. Hata hapa hapa Dar es Salaam tukaenda Mwanalumango hapo uliposema Sheikh Mwanalumango hapo, kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanalumango ni masaa kama mawili tu, hakuna msikiti, watu hali mbaya. Sasa kama Mwanalumango hakuna msikiti, hivi kazi ya Waislamu ni nini? Nendeni Mwanalumango mkaone makanisa yanayojengwa, mkaone Wakristo wanavyochukua maeneo. Nendeni Dodoma mkaone makanisa yanavyojengwa. Sisemi kwa kuwachukia Wakristo, wana haki wachukue, hakuna mtu aliyewaziwia wala anayewaziwia. Waislamu kama tumelala, tumelala sisi. Wala Mkristo hajatuzuia kuchukua maeneo, wala serikali haijatuzuia, wala CCM haijatuzuia, wala BAKWATA haijatuzuia. Ni uongo tu, tunashindwa wenyewe kwa ubinafsi wetu, kwa roho zetu mbaya, kwa kutokuwa kwetu wa kweli. Hatujakuwa wa kweli katika dini. Huu ndio ukweli. Lakini tukiwa wa kweli hakuna mtu akuzuia dini. Uislamu una nguzo tano. Niambie ni nguzo gani BAKWATA imezuia? Nguzo gani serikali imezuia? Ni vitu ambavyo haviingia akilini. Wakati Magufuli yupo alifikia sehemu mpaka kujenga misikiti. Huu ni ukweli. Ina maana matajiri mko wapi? Mpaka Magufuli ajenge, nyinyi mko wapi? Akijenga ndio mnasema.
Aya, Mungu kaleta rais mwingine mwanamke tena, mama mwenye huruma, mtoto wa pwani, Muislamu mwenzetu. Hana chuki na Uislamu yule mama, wala hana chuki na Ukristo, wala hana chuki na dini ya mtu wala chama cha mtu. Mama mwenyewe ametoa matamko, niko tayari kushirikiana na vyombo vyote, taasisi yoyote iwe ya dini iwe ya kiserikali. Amezungumza na akasema hata kumpa mtu mamlaka naweza nikampa mtu yoyote wa chama chochote, madam ni Mtanzania, ni mzalendo. Sasa huyo rais mtasema ana tatizo tutapofanya kazi ya Mungu, ila ukileta mambo ya ugaidi kwa kisingizio cha dini utadhibitiwa. Dini haitutaki tufanye hayo. Kwenda unaua watu, unatukana watu kwa kisingizio cha dini, hayo hatuyakubali. Kwa mimi niseme ndugu zangu Waislamu, namba zetu zinapita hapo, atakayetaka kuniona usinipe hela, kama tuone lako tutaila. Mimi maskini, Mwaipopo ni maskini. Wallahi billahi, nipigie simu hata kama ukiwa Ulaya. Bwana Mwaipopo, umesema msikiti sehemu fulani hamna madrasa, na msikiti ya vijijini jamani hata milioni 50 haifiki. Mimi nashangaa tu watu wanashindwa. Hata milioni 50 gharama yake Sheikh haifiki. Ni misikiti midogo midogo, madrasa hata milioni 20 haifiki. Ukiona kwamba Mwaipopo ni lofa, inawezekana anapiga debe, tumpe hela ale yeye, nipigie, tuma mtu wako, tuwapeleke bega kwa bega, uweke contractor wako ajenge hii misikiti midogo midogo, ajenge na madrasa. Watu mna pesa, mjue hata pa kuziweka. Mwogopeni Mungu nyinyi watu, mtakufa. Mtakufa. Kwa hiyo namba zetu za simu zinapita hapo chini. Niwashukuru sana, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunifanya mimi Muislamu. Labda nisingekuwa Muislamu, sijui ningekuwa katika hali gani. Nashukuru sana Mungu kunipa Uislamu, kunitoa katika Ukristo na kunifanya mimi Muislamu. Na nasema kwa urefu, tukitaka kunihoji kwa nini ulisilimu nitakueleza. Kwa nini umekuwa Muislamu, kwa sababu kuna watu wanajifanya kwa kuwa umesikia mimi nasema haya, mtu mwingine anasema oh, mimi nilikuwa shehe. Wewe bwana, kuna shehe anaweza akabatizwa bwana. Tusidanganye watu bwana. Hakuna shehe anaweza kubatizwa. Kama wewe kweli ni shehe, mimi nilikuwa mchungaji, tukutane tufanye mjadala kwa pamoja na dunia ione kweli ulikuwa shehe wewe ukabatizwa. Mimi nitakuuliza maswali manne tu, nisomee sura Fatiha. Unisomee bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho wala dhalin. Na mimi utaniambia nisomee sala ya baba yetu, ndio sala aliyofundisha Yesu wanadamu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Yote nitaimaliza. Alafu niulize misingi ya Kikristo, nitakueleza mpaka katekisimu ya Roma Katoliki, misale ya waumini, vyote nitavisema. Mimi nilikuwa Mkristo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.